Wakati mwingine sisi wanawake tunaweza tukadhalilika kwa kitu kidogo sana. Mabinti wengi sasa hivi, wanawake wengi sasa hivi wanadhalilika kwa shilingi 5,000, shilingi 2,000, shilingi 3,000. Anaingia mchezo, anacheza majina labda matatu manne,
Ya shilingi elfu moja elfu
Matatu
ehe, au
moja
migomba, watu wanacheza majina 10.
manne, ehe, manne. Mimi napiga tu hesabu jina ile 2,000, 2,000, 2,000, 8,000. Hana kazi nzuri wala kazi mbaya. Anajua nitamwomba Kaboba atanipa 2,000, nitamwomba Aziza atanipa 2,000, nitamwomba nani atanipa 2,000.
Aziza 2,000,
Kwa siku anatimiza 8,000 anaitoa kwenye mchezo.
8,000
Sasa akitoka hapo kesho anatafuta mtu mwingine. Sasa nafika mahali mwanaume mwingine anasema mimi nikupe hela yangu afu utanipa nini?
mwingine
Kama uko tayari twende. Sasa nafika mahali wanawake ile thamani yetu pia inashuka kwa sababu ya vitu hivi.
inashuka. Ni
Kuna watu wameingia
inashuka.
kweli kabisa.
kwenye michezo hana kazi, hana biashara.
Sasa we hauna kazi, hauna chochote, michezo mitano ya shilingi 2,000 2,000 kwa siku,
Kama ni hivyo.
Hata ingekuwa mchezo mmoja, yani usije ukaingia kwenye kitu ambacho hauna uwezo wa kukiafford, hauna uwezo wa kukimiliki. Usiingie kwenye hicho kitu. Kama una uwezo wa kukimiliki, ingia, fanya. Kuna mtu mwingine anakuja anakwambia, naomba unipe kiasi fulani cha pesa, sasa hivi nakurudishia. Labda nikienda labda benki au labda nikienda sehemu mbalimbali za kutolea pesa, lakini ndio imeisha hiyo.
yani.
Watu wanawachukulia watu poa, na kuna wengine sio wazuri kwenye kudai.
Sawa.
Na ndio maana mimi najijua kabisa sio mzuri kwenye kudai. Ndio maana hata mtu akija akiniomba pesa, kama nikikukupa, yani najihesabiaga tu siwezi kukudai, basi imeshakwisha. Unless otherwise, yani vinginevyo zaidi ya hapo, tunakatana tu juu kwa juu.
Sawa, msikilizaji wa 0738336934, tutarejea kusikiliza ujumbe wako alafu turudi kumaliza.